Naitwa Askofu Filipo Mafuja Magwano, askofu wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Pwani, na kanisa hili la AIC Magomeni lililopo hapa Mikumi katika manispaa ya Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Hili ndio kanisa kuu la uaskofu. Nimeomba kukutana na ninyi hasa kwa jambo kuu moja. Tuna ujumbe mahususi mmoja ambao umesababisha niwaite wanahabari, na jambo letu linahusu tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2024. Tutakuwa na ibada maalum ya maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili la uaskofu la AICT Magomeni mahali hapa. Kwa hiyo tumeona tuwaite waandishi wa habari ili tuweze kuwapa huu ujumbe, ili ujumbe huu uwapate wana AICT wote, yani waumini wa kanisa hili, lakini na Watanzania, kwa sababu maadhimisho haya ya miaka 50 yani ni maadhimisho ya Jubilee, kwa lugha nyingine tunaita Golden Jubilee, tangu lilipoanzishwa mwaka 1974. Tunayo furaha kubwa kuwataarifu waumini na Watanzania wote ya kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekubali kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tutakuwa pamoja naye siku hiyo ya tarehe 27 mwezi wa 10 mahali hapa siku ya Jumapili kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Maana yake ni kwamba tunafurahi kutumia nafasi hii kuwataarifu waamini wote, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla, kuwajulisheni ya kwamba tunayo ibada ambayo ni ibada maalum kwa ajili ya kukumbuka miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili ambalo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Sasa kanisa hili niseme tu kwa machache, limekuwa chimbuko la makanisa ya AICT kwa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga na mikoa ya Iringa, Mbeya, Morogoro, Mtwara, Lindi, Pwani na hii Dar es Salaam. Na tunamshukuru Mungu, mwaka jana tumefungua kanisa kule Zanzibar, eneo la Dunga, katika habari ya kueneza Injili, kumhubiri Kristo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo tumeweza, Mungu ameendelea kutusaidia. Tumeona ni faraja kubwa kwa Watanzania wenzetu na madhehebu mbalimbali kuwaalika kuja kujumuika nasi kwenye ibada hii maalum tunapoadhimisha miaka hii. Ni historia ya muhimu sana kwa kanisa letu, kwa sababu kupitia kanisa hili tumeweza kuifikia jamii, na hasa katika swala la kiroho, kuhubiri amani, kuendelea kuhubiri mambo ya maadili mema kwa Watanzania. Lakini kupitia kanisa hili katika kipindi cha ndani ya miaka hii 50 kihistoria limekuwa chachu pia kwa ajili ya maendeleo ya kijamii. Kwa mfano, tumekuwa sehemu pia katika kuifikia jamii kwa kuanzisha shule. Maana yake ni kwamba baadhi ya makanisa yetu, matawi yetu yana shule za msingi, shule za sekondari, lakini pia tuna shule za awali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu ametusaidia. Sasa ibada hii itafanyika ndani ya kanisa hili mahali hapa Magomeni. Itaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30, na tutashukuru sana kwa ajili ya watu wote waweze kufika, lakini kama nilivyoeleza hapo awali, mgeni rasmi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atapata nafasi pia ya kuzungumza na waamini wa AICT lakini na Watanzania. Sasa ni mambo gani ambayo yapo kuelekea siku ya tarehe 27 Oktoba tarehe 27 2024? Tutakuwa na shughuli zingine za kiroho na kijamii ambazo tumeziweka kwenye ratiba. Tukianza na shughuli za kiroho, tulichokiandaa ni kwamba tarehe 19 tumeandaa tamasha la uimbaji. Tumeandaa na kualika kwaya nyingi za jiji la Dar es Salaam Kwa ajili ya kuimba mahali hapa kwa kipindi cha siku nzima siku hiyo ya Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili kanisa limeandaa utaratibu, tumejipanga kwa ajili ya kuifikia jamii na hasa kwa ajili ya matendo ya huruma. Kuna baadhi ya vituo vya watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Siku hiyo tarehe 20 tumeliandaa kanisa kwa ajili ya kutoa mahitaji mbalimbali, nguo na mahitaji ya chakula, ili tuweze kutoa matendo ya huruma na upendo kwa jamii ya Watanzania wanaotuzunguka. Ndugu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo ningependa tuwajulishe jamii ni kwamba kuelekea hiyo tarehe 27, katika kipindi cha wiki nzima tutakuwa na matukio mengine katika eneo hili la kanisa. Tumeandaa huduma za kiafya. Tutakuwa tunatoa huduma za kiafya, kwa maana yake ni kwamba tutakuwa na upimaji wa macho na afya kupitia hospitali ya CCBRT na baadhi ya hospitali ambazo zimeconfirm zitashirikiana pamoja nasi. Kwa hiyo jamii inayotuzunguka tumepanga kuwaalika ili waje wapate huduma za kiafya, ikiwa ni pamoja na utoaji wa damu. Tunafahamu ya kwamba hospitali nyingi huwa zina changamoto ya upungufu wa damu. Kwa hiyo tunapokuwa na tamasha la uimbaji mahali hapa, wakati huo watu watakuwa wanaendelea kutoa damu, wakati huo wengine watakuwa wanaendelea kupata vipimo mbalimbali waweze kuhudumiwa. Pamoja na hayo, tumeandaa pia mpango wa kugawa mitungi ya gesi ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi, na hiyo tumejipanga, na niendelee kuwaomba waandishi wa habari ya kwamba tutakapokamilisha taratibu ya ugawaji wa mitungi hiyo tutawajulisheni tu, lakini tuko kwenye mchakato huo. Kabla ya tarehe 27 tutafanya zoezi hilo la kugawa mitungi hiyo. Kwa hiyo naomba kwa unyenyekevu mkubwa katika jina la Yesu Kristo kurejea kuwaalika wote mje tushiriki pamoja katika ibada hiyo maalum, ili tuweze kumtukuza Mungu, tuweze kumshukuru Mungu, tuweze kumsifu Mungu kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 50. Lakini pia nitumie nafasi hii kuendelea tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupatia heshima kubwa sana kukubali, na tunafahamu Mheshimiwa Rais hana ubaguzi. Rais wetu Mama Samia anapenda watu wote, anapenda makundi yote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na siku hiyo, jambo jingine tutakalolifanya, tutakuwa na harambee, tutakuwa na sadaka ambayo itakuwa ni harambee ya ukamilishaji wa jengo hili. Tulilipanua jengo hili miaka 50, ilionekana kuwa ni dogo, kwa hiyo tumefanya upanuzi kama mnavyoliona jengo hili. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ataongoza harambee hiyo ya sadaka ya shukurani kwa ajili ya upanuzi wa jengo hili litakalo pesa itakayokwenda kukamilisha miundombinu ya ofisi za watumishi, lakini pia madarasa kwa ajili ya shule za Jumapili. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania wa dini na madhehebu ya aina tofauti ambao wamepokea kadi zetu za michango kwa ajili ya kuja kutusapoti, na pia nitumie nafasi hii kuwashukuru. Tumekwisha anza kupokea michango yao kupitia kwenye akaunti yetu, lakini pia niendelee kuwaomba pia wengine ambao tumeshawapa mialiko hiyo, kadi hizo, basi wanaweza wakaendelea kutoa michango yao kupitia kwenye akaunti. Kwa hiyo nawashukuru sana ambao wameshathibitisha kushiriki ibada hiyo na harambee hiyo siku ya tarehe 27. Kwa mara nyingine tena niendelee kuwaalika kwamba karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.